Eyo, mambo vipi? Fajetu wa Fety Media, it's another beautiful day, beautiful time. Nakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupeana, kupashana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi tu kwa ambaye bado hajasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe na kutana on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Mambo ni mengi sana, siwezi nika mention yote, lakini cha msingi tu ni kuwa na sisi sambamba kuanzia saa hii hapa mpaka pale tamati. Nikwambie kwa mda wa masuala ya michezo, nikwambie hapa ndo mahala pake, tuna habari za michezo, burudani, mikasa pamoja na entertainment news, lakini bila kusahau siasa pia tunazo humu ndani. Kwa hiyo kama ni mdau wa siasa tena, nikwambie kaa hapo hapo, usigatuke, usibanduke, usiende mbali. Kaa na sisi kwa ajili ya kuendelea kupata habari hizo moto moto kutoka hapa kwetu Fety Media. Mambo ni moto, muda ni mchache na mambo ni mengi vile vile. Bana, kuelekea miaka 20 ya ndugu yetu huyu katika game ya music, namzungumzia Ali Saleh Kiba. Mama wa Ali Kiba hazungumza mengi makubwa na mengi sana tusiyoyafahamu kutokana na msanii huyu Ali Kiba tangu alipokuwa amezaliwa mpaka hapo alipofikia. Lakini kubwa kuliko ambalo limeacha watu midomo wazi ni baada ya kauli ambayo alikuwa ameitumia mama katika interview hiyo, na nitakuletea ni kauli gani ambayo ameitamka ambayo imekuwa ni gumzo. Basi kaa na sisi sambamba kabisa kuendelea kupata more updates kutoka kwetu. Kama nilivyokuambia ni kuelekea miaka 20 ya Alikiba katika mziki wa Bongo Flava, tangu aanze mziki wake au tangu aanze safari yake ya music mpaka leo hii au mpaka kuelekea tarehe 20 hiyo ya Easter, basi itakuwa ni ile miaka 20 ishakuwa imetimia, na atakuwa na celebrate hivyo. Clown, wana clown au wana king wenyewe wanajiandaa zaidi kwenda kusherehekea sikukuu hiyo ya miaka 20 ya game katika game ya Alikiba ambayo itafanyika huko Kendwa, visiwani Zanzibar. Huko tumeona kuna wasanii mbalimbali wamepewa mwaliko na Alikiba mwenyewe. Tumeona pia watu mbalimbali pia mashuhuri ambao wameonekana kumsupport kwa namna moja au nyingine kuelekea siku yake hiyo ya kucelebrate miaka 20 katika mziki wake wa Bongo Flava. Ukimzungumzia Alikiba bwana, unaweza kumwangalia kama ni kijana wa 2000, lakini ukifuatilia vizuri ni kijana alianza kuimba muziki toka miaka ya 2000. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameanza kuimba kabla hata generation ya watoto wa 2000 hatujazaliwa. Kwa hiyo ukimwangalia kwa juu mpaka chini, lakini unaweza kusema ah, huyu mbona mwenzetu, kumbe ni mtu mkongwe, mwenye umri mrefu kabisa, lakini vile vile hazeeki. Hazeeki kwa sababu gani? Pia ni mtu wa mazoezi, ni mtu ambaye yuko peace na shida na mtu yoyote. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo ako navyo tofauti. Kama nilivyokuambia, issue kubwa ni kuhusiana na mama yake kufanyiwa interview na kuzungumza mambo mengi mazito ambayo tusiyoyafahamu. Ni yapi aliyozungumza? Basi kaa na mimi sambamba tuendelee kupashana mambo kama hayo moto moto. Kama unavyojua, mama wa Kiba amekuwa ni mama fulani hivi kama mama wa mama wengine tu wa kawaida. Amekuwa sio mama wa mitandao, amekuwa sio mama wa kuongea ongea ovyo, amekuwa mara nyingi ni mama wa vitendo sana, na ikitokea basi amefanya interview, basi ndo kama hivyo wenyewe wamemhitaji mama kwa ajili ya interview, na atakwenda kwa heshima ya mwanae. Lakini huwa sio mtu wa kupenda penda masuala ya makamera au kupenda penda masuala ya mic, kwa sababu pia ni mama fulani mtu mzima mwenye stara yake, mwenye adabu na heshima zake mwenyewe. Basi leo akapata wasaa mzuri wa kwenda na kufanyiwa interview, kuulizwa maswali mbalimbali. Hivi sosi kubwa ya hili jina la Kiba imetokea wapi? Mama akaamua asifiche kwa sababu ni superstar mwanae, na watu wengi wanatamani kujua, na wengi walikuwa wanatamani kujua, na hiyo ndo nafasi ya pekee ya watu kupata kujua kutoka kwake. Akaamua afunguke na kuzungumza na kuyaweka wazi kabisa kwamba hilo jina la Kiba lilianza hata kabla ya Alikiba kuzaliwa. Umeona, yani kabla ya Alikiba kuzaliwa basi kulikuwa kumetokea jirani yake ambaye ni kijana kipindi hicho, wa makamu tu ambaye walikuwa wako karibu na baba yake Alikiba. Kwa kipindi hicho mama Alikiba yuko ni mjamzito, kulikuwa na meli fulani ambayo ilikuwa imetoa baharini, ilikuwa imeandikwa Kibanio. Kwa hiyo moja kwa moja huyo kijana kutokana na ukaribu na ujirani mwema aliokuwa nao, wakawa wanataniana kwamba mama Kibanio. Yaani yeye alikuwa anamuita mama Kibanio hivyo, lakini mwisho wa siku mpaka mtoto anakuja kuzaliwa akawa anamuita Kibanio. Mwisho wa siku Alikiba kuja kujitambua na kujielewa, akaamua afupishe, I'm not Kibanio right now. From now mimi ni Kiba, sio Kibanio. So jina ya Kibanio au jina la Kiba limetoka kwa jirani. So jirani ndo alikuwa amempa jina Alikiba, na mwisho wa siku jina lake ni Ali Saleh Kiba, lakini hilo Kiba lilikuja baada ya jirani kuropoka. Au si unajua tena binadamu maneno yao bana, au majina jina ya utani utani, basi mtu anaweza akakugea hapo ukakaa nalo mpaka ukashangaa limepata umaarufu aje. Kwani vitu fulani ambavyo vikogo tu huko, kitu kidogo kidogo unaweza kukizalafu mwisho wa siku kaja kuwa kikubwa zaidi. Kwa kongole kwa jirani kutoa jina hilo, and still we have that name, analitumia kwa ukubwa wake kabisa. Kwa ni vitu fulani hivi so amazing. Amezungumza mengi sana, lakini kubwa kuliko ambayo amezungumza, amekwambia asilimia 95 amewalea watoto wake katika maadili ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, lakini vile amewalea katika maadili ya heshima, yani wawe na heshima kwa kila mtu, yani sio kwa watu waliowazidi au sio kwa watu wakubwa zaidi au sio kwa majirani au kwa yoyote ule. Aliwalea katika usawa na wawe ni watu wa heshima. That's why ukimfuatia Alikiba, licha ya skendo mbalimbali ambazo zinaendelea mtandaoni kwamba ni msanii fulani ambaye anajisikia, msanii fulani ambaye ni mtu wa kuvimba, msanii fulani asiyependa ukaribu na wasanii wenzie, msanii fulani hivi ambaye yani yuko yuko tu ana mpango, yani yuko busy na maisha yake. Mama amepata kufungua kwamba Alikiba ambaye mnayemzungumzia au mnayepata kumsikia ni tofauti na Alikiba ambaye yeye amemtengeneza na kumkuza na mpaka hapo alipofika. Kwa hiyo mama mtu bwana amefunguka mengi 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 sana, lakini kubwa kuliko ameendelea kuwahasa vijana kwamba waendelee kumsapoti mwanae katika mziki huo, lakini vile vile kuwa support Kings kwa ujumla. Kama unavyojua sasa hivi Kings kuna wasanii, kuna Vanilla, kuna Tom, kuna Alikiba, kuna Abdukiba, kwa kuna Keituga. Kwa hiyo timu ni kubwa, kwa endelee kuwasupport wote kwa ujumla bila upendeleo kwamba wamsupport tu sijui mtoto wake, lakini amezungumza kwamba wasapotiwe na wale wengine ambao wako mule ndani ili waje kuwa makina Kiba wa baadaye huko, wa kuipeperusha bendera vyema kabisa, tukapate kupata making wengine wa live on stage. Unajua king wa stage sasa hivi kwenye live performance ni Alikiba in Tanzania. Watazungumza mengi, watasema mengi, lakini ni Alikiba ambaye akipanda kwenye stage anaweza kucheza vizuri kabisa kwenye stage, anaimba performance, anafanya performance nzuri kabisa na ni mtu mzuri kwenye swala zima la live. Iko kitu ambacho kimekuwa ni kigumu kwa wasanii wengi sana kibongo bongo kumprove kwamba we can do live. Unajua live bana ina mambo mengi sana, lazima ujue kupanda, kushuka, ujue upangilieje, ujue kucheza ndani ya key. Yani kuna vitu fulani hivi ambavyo you have to be makini kabisa, you need to concentrate kwenye upande fulani wa kuimba live. So ni haya ambayo alikuwa amezungumza mama yetu, mama wa msanii nyota kabisa hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla, Alikiba. Lakini kubwa na mwisho amewasihi vijana waendelee kumcha Mwenyezi Mungu, sababu maisha duniani yapo, lakini maisha ya milele pia huko mengine yanakuja na yapo, hayakwepeki. Kwa hiyo ni hayo, na mimi nikasema no, siwezi nikaacha tu yapite kama kupita, wacha niwapelekee wadau wangu wa Fetty Media wapate kutoa comment yoyote ya kupata kujua kile kinachoendelea huku na kule. Thank you so much for your time. Bye.